Kwamba hili linafaa. Kwa hiyo unakuta engineer feki, yule aliyepewa dhamana ya kuangalia ni feki, inspector nani feki. Ndiyo matokeo ya watu kusoma ili wapate vyeti. Jumba halijakaliwa linaporomoka, daraja linawekewa garantia miaka 10 halifikishi miaka 2, dokta anampasua mtu tumbo anasahau mkasi ndani. Haya ni matatizo ya kupata vyeti bila elimu. Kwa hivyo someni visomeke. Someni ili muwe na elimu, msisome ili muwe na vyeti. Hilo la kwanza. La pili, tunasoma elimu tumeigawa. Hii elimu ni ya secular, hii ni elimu ya dini. Tunapobase kwenye secular, tunazivunja tabia, tunavunja ubinadamu ndani ya professional zetu. Ndio maana dokta anafikia mahala anakubali kumwangalia mgonjwa anakufa kwa sababu hajalipa pesa, kwa sababu ile secular imetufanya na sisi tukawa hivyo. Hatuna ubinadamu tena, tabia zetu njema tunaziweka pembeni kutokana na professional zetu tulizo nazo. Hii inaathiri tabia ya kila mmoja wetu. Kwanza, anayeumwa anakuwa hana imani na dokta, kwa sababu anajua huyu anachokitaka ni pesa zangu, sio kwamba anafanya hii kazi ni ya wito na kitakachopatikana atakipata kupitia riziki yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu cha halali. Hapana, anaogopa mgonjwa, sijui dokta huyu yuko sawa. Unaenda unapima, unaambiwa una matatizo ya moyo, valvu zimeziba, mishipa imepanuka. Ukipata nafasi ya kwenda mbele zaidi, wanakuambia wewe hizi dawa zote tupa humo kwenye dustbin, we huna hilo tatizo, tatizo lako ni hili, tumia dawa hii unapona. Yote haya ni matatizo ya kusoma kutafuta vyeti, sio kutafuta elimu. Kwa hivyo someni ili mpate elimu, msisome ili mpate vyeti. Kuweni wacha Mungu mpaka kwenye kutafuta masomo yenu. Muogopeni Mwenyezi Mungu pale mnapoitafuta elimu. Muogopeni Mwenyezi Mungu pale mtakapoitumia elimu yenu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.